Nashukuru kwa huu mradi wa maji ambao umekuwa ukiendelea katika eneo la Sheria. Huu mradi ni mojawapo ya miradi kadhaa ambayo Diocese ya Mbeere ikiongozwa na askofu wetu Bishop Moses tumekuwa tukiendeleza. Kuna miradi mingi, lakini huu mojawapo ambao umetuleta hapa siku ya leo ni mradi wa maji kutoka Ngoshe kuja hapa Sheria kuenda Gatothia. Kutakuwako na familia kama 122 ambazo zitaweza kufikiwa na huu mradi wa maji. Katika Diocese ya Mbeere, mwaka huu tunatarajia sana kuwezesha wanaoishi katika eneo la Mbeere kuwa na resources ama kuwa resourceful. Hilo ndilo lengo ambalo lipo katika diocese, katika mambo mengi. Eneo hili challenge moja kubwa ni maji.
Sheria Comprehensive School houses pre-primary, that is 45 kids, primary, 104 kids, and 65 JSS kids, giving a total of 169 learners, total of 100 parents who are going to benefit by this project. Also, we have 10 teachers and we have the subordinate staff in the school. Also, we have adjacent secondary school, the ACK Sheria Comprehensive Sheria Secondary School. We are really pleased with what is happening in this area, and more so, I, as the head of the institution, I really want to congratulate the bishop and also the whole diocese for taking care of us, especially in the matters of water, the matters of spiritual. We want to thank the bishop who was here last 2 weeks for spiritual nourishment, and now we want to thank him once again that his people are back here instead to put us some water. We have been having a very great shortfall of water. We want to thank the WASCO team who have already connected water to the school and to the secondary. And also we have the borehole water which we are connecting currently. Actually, Sheria is one of the hardest areas in Mbeere North. To say, actually is the hardest, if I can know. And actually, it takes God hand to see that there is water going to the families of these parents. Actually, the parents are very, very happy with what is going on, especially the piping within the area.
Majina ni Venerable Godfrey Muriithi Gashusha, ni mimi archdeacon wa archdeaconry ya Ngoshe. Kweli ni kushukuru na kushukuru Diocese ya Mbeere kwa sababu ya mradi ule umekuja hapa kuwekea Wakristo maji. Umekuja na umeanza Ngoshe. Alafu kutoka Ngoshe tumekuja sasa Sheria. Sheria nayo hiyo mradi inaendelea vizuri, ndio Wakristo wakunywe maji na watu wa vijiji, hata akiwa wewe si wa ACK unawekewa maji. Kwa hivyo ni kushukuru Diocese ya Mbeere kwa sababu pale tumefika, hii ni nchi ya ukame ya maji, na Bishop akaona ni vizuri kuwapatia maji, na tunasema ni asanti. Na hata development coordinator Reverend Evelyn tuko na yeye hapa huku Sheria, ndiye akiwa ni 2 weeks or 3 weeks waanje kukunywa maji. Na kwa hivyo tukimaliza hii laterals, alafu wapate sasa kufanya, watanunua meters ndio waingishiwe kwao kwa mamboma, na tunasema ni asanti kwa Bishop.
Niĩ mbĩtagwa Joyce Njoki wa Nyaga, na nĩ tũkenete nĩ manja matũgwĩkĩrwa nĩ mbicobu. Tũratũraga na gĩko kĩngĩ mũno gũkũ gwetũ Cieria. Ciana itirathambaga, ciana iragendaga cukuru njerere. Rĩu nĩ tũgũcokia ngatho. Manjĩ mama ma Cieri maũkĩte Cieria, tũkabandaga cukuma, tũkĩbanda tũthoroko. Rĩu nĩ tũgĩte na manjĩ na Ngai arathime mũmbicobu bau arĩ wana bamĩrĩ yake wana acindikoni wetu.
Pamoja na bisopu wa hii dayosisi ya Mbeere, tunafurahi sana kwa kuletewa maji na tunasema Mungu awabariki nyote.
Kwa majina ni Helen Muthoni Kariuki. Tumefurahi sana siku ya leo kwa kuletewa maji. Tunashukuru sana Bishop na kanisa ya ACK.
Hii mradi ya maji itatusaidia sana na tumefurahia sana. Mimi ni wa sheria, kijiji ni ya Gitara.